Katika Suratu Dharia mnasaba wa aya kama hii, kauli ya Mwenyezi Mungu, fama khatibukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, mmepelekwa mkafanye nini? Linursila alaihim hijaratan min tin, tumepelekwa tukawapopoe kwa mawe ya moto. Linursila alaihim hijaratan min tin musawamatan inda rabbika lilmusrifin. Mwenyezi Mungu anasema, anayanukuu maneno ya malaika hawa kwamba haya madongo au mawe tunayokwenda kuyapopoa ni mawe yaliyotengenezwa katika moto wa Jahannam, lakini mawe haya yameandikwa majina kwa kila atakayerembewa. Huko ndiko alikotutuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa ala Lutin, isipokuwa tunapokwenda katika ardhi ya Luti tunatambua uwepo wa Luti, tunatambua uwepo wa wafuasi waumini waliomuamini Luti. Hawa tunawatambua. Inna lamunajuhum ajmain, kwa kuwa hawa walifanya kazi ya dawa kuwakataza hawa wabaya na maasi yao, hawakukatazika. Hawa waliokuwa wanafanya kazi ya dawa tutawaokoa. Lau ingelikuwa hakuna aliyekataza machafu hayo na adhabu Mungu akawa ameihukumu. Mtume anasema watu wasipokataza mabaya, idha nazala albalau yaummu saliha wataliha, ikishuka adhabu mahala hapo, mahala watu wasipokatazana mabaya, mahala ambapo wasipoamrishana mema, mabaya yakawa yanafanywa yakaonekana ni kitu cha kawaida, watu hawawezi kukemea, watu hawawezi kuyaondosha, hata watu wakawa hawayachukii. Mahala hapo, idha nazala albalau ya ummu salihahum wa talihahum, adhabu itawakusanya wote, hisabu itakuwa siku ya Kiyama. Kwa kuwa Luti alisimama kutekeleza wajibu aliyopewa na Mola wake, ndiyo maana malaika hawa wanamvua Luti. Tumetumwa sisi ila qaumi mujrimin illa ala Lutin, isipokuwa watu wa Luti walioamini. Inna, hakika yetu sisi, lamunajuhum, wallahi tutawaokoa watu wa Luti walioamini, ajmain. Hiyo ni tauhidi, kwa maana hatobaki hata mmoja katika tukio hili, na uwezo huo Allah subhanahu wa ta'ala anao. Anapotaka kuwaokoa wapenzi wake, anawachomoa wapenzi wake, akawabakisha watu wabaya, akawaangamiza katika adhabu wanayostahiki nayo. Iangalie jahazi ya Nuhu alayhi salam, iangalie jahazi ya Nuhu alayhi salam. Wale watu wabaya, pamoja na kwamba walikuwa ndani ya familia ya Nuhu alayhi salam, miongoni mwa watu hao ni mkewe Nuhu, bali Mwenyezi Mungu ndiyo anasema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, wakawafanyia khiana, wakenda kinyume na miongozo ya waume zao ambao ni mitume. Allah anasema kuwa wake wa mitume, falam yughnia anhuma minallahi shay'a, hakuwasaidia chochote kule kuwa wake wa watume. Waqila dkhula nnara ma'a dakhilin, na siku ya Kiyama katika watu wa motoni na wao wataambiwa ingieni motoni.
Ingieni motoni. Lakini katika watu ambao hawakufaidika na ukaribu wa Nuhu alayhi salam ni kijana wake Nuhu alayhi salam, ambaye alimbembeleza sana mtoto wake, akamwambia ingia katika Uislamu. Badala yake yule mtoto akawa anakwenda katika magengi ya kihuni. Mwisho anasema yule mzee, baba yangu mimi, mie namjua yule mzee, kashachanganyikiwa, katangaza dini kashindwa, sasa hivi anajifanya seremala kutengeneza jahazi. Mwisho wake Nuhu, uchungu wa mtoto umekuja kama mzazi yoyote, anamwambia arkab maana, ingia katika jahazi pamoja na sisi. Anasema saawi ila jabalin, mimi nitapanda mlima ule, yaasimuni minal maa, utanihifadhi hasitazama kule. Pamoja na kwamba baba anamwambia mwanawe la asima lyaum, leo hakuna salama, ingia humu. Lakini kwa kuwa hakuwa anastahiki kuokoka na adhabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa nafasi ya kuingia katika jahazi ile. Kwa hivyo tunapoishi tukiyaona mabaya lazima tuelekezane, pakukatazana tukatazane kama bado sauti inaruhusiwa kukatazana. Maana Mtume ameshasema itafika wakati hata kukatazana itakuwa mashaka vile vile. Unakataza watu, unachagua neno gani ulikataze linalomuhusu mkubwa fulani, hata kama baya unakuwa huna uwezo wa kulisema, na utakapolisema unaweza ukapotea mkeo ukamuacha kizuka. Kwa hivyo Mtume kasema hayo, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati fabilisanihi, atumie mdomo kusema, lakini inaweza ikafika mahala hata kusema kukawa kikwazo. Fa in lam yastati fabiqalbihi, arudi sasa achukie. Kama utachukia katika hali hiyo, Mungu atakapoamua kuleta adhabu kwa watu hao, wewe Mungu atakuvua kama alivyowavua ala Lutin, inna lamunajuhum ajma'in, isipokuwa watu wa Lut. Watu wa Luti kwa maana ya wafuasi wake waumini, hao ndio ali Luti, sio kwa kuwa amemzaa mtu, hapana. Ali wake mtu ni yule Muislamu mwenzake. Inna lamunajjuhum ajma'in, ay illa atba'a Lutin wa ahlihi na ahlahu na wafuasi wake Luti almu'minin, fasanunjihim, hao tutawaokoa minal adhabi ajma'in, kutoka katika adhabu, hatobaki hata mmoja katika adhabu. Illa mraatahu, isipokuwa mkewe Luti. Illa mraatahu, isipokuwa mke wa Luti. Qaddarna, yeye tumekwisha kuhukumu na kukadiria, kwa maana Allah ameshahukumu na kukadiria. Innaha laminal ghabirin, yeye atakuwamo miongoni mwa watakaosalia katika adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye ameonyesha ushirikiano na hao makafiri waliokuwa wanaishi katika maisha ya liwati na ndoa za jinsia moja. Allah katika aya nyingine anasema fanajainahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan, isipokuwa yule bibi aliyozaliwa zamani. Huwa tunasoma kuna watu wamezaliwa zamani na kuna watu wanaitwa watu wazima. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuzaliwa zamani tofauti na utu uzima. Utu uzima ni kuwa na busara, Utu uzima kuwa na hikma, utu uzima jamii kukutegemea, mtaani watu wanakuangalia wewe, tunaye mtu mzima wetu hapa mtaani. Huo ni utu uzima. Lakini kuna watu wamezaliwa zamani, ana miaka 60 bado anapiga kidumbaki, huyu kazaliwa zamani. Ana miaka 60 bado anakunywa gongo, huyu kazaliwa zamani. Jamii wala haimtegemei. Huyu ni mtu aliyozaliwa zamani, lakini si mtu mzima. Mtu mzima ni busara. Kwa hivyo ajuzi wa Nuhu wa Luti hakuwa mtu mzima. Ajuzu wa Luti alikuwa mtu aliyezaliwa zamani, na ndiyo maana hapa ikaja illa ajuz, isipokuwa kile kibibi kizee kilichopoteza network, hichi hatukiachi. Allah anasema hivyo, fanajainahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin, yeye atabakia. Thumma dammarna al-akharin, kisha tutawadamirisha wengine ambao hawakumuamini Luti. Allah anasema wa amtarna alaihim matara, watu hawa tuliwamiminia mvua, iyo mvua ni mvua ya aina yake. Fasaa matarul mundharin, mvua mbaya kabisa ni ile inayoletwa baada ya waliohofishwa wakakataa kuhofishika. Mvua itakayokuja ya maangamizi itakuwa ni mvua haijapatapo kutokea. Mvua hii ilikuwa ni mvua ya mawe. Tayib, illa mraatahu qaddarna innaha lamina alghabirin, yeye atabakia. Faqad qaddara Allahu baqaaha, Mungu alikadiria huyu bibi aliyozaliwa zamani abakie fil adhabi ma'al kafarati lhalikin. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake akiitafsiri aya hii anasema ustuthnia min ali Luti imraatuhu, amevuliwa katika familia ya Luti mkewe. Amekosa kuingia katika familia ya Luti kwa sababu gani? Wakanati kafiratan, alikuwa kafiri. Kwa kuwa Luti ni Muislamu, huyu mwanamke ni kafiri, hawakuwa tena familia moja. Inawezekana ukafiri wa huyu aliyezaliwa zamani uliambatana na unafiki, au inawezekana ukafiri wa huyu bibi alikuwa kafiri kweli, lakini Lutu alayhi salam hakujua, hakuambiwa na Mola wake kwamba huyu mke unayeishi naye siye. Tayib. Au yawezekana katika zama hizo ilikuwa inajuzu mtu kukaa na mke ambaye hakuwa Muislamu. Zote kauli tatu hizo zinaweza zikazungumzwa na wana wazuoni. Tayib, anavuliwa mkewe kwa sababu gani? Kanati kafiratan faltahaqat bilmujrimina fil hilaki, kwa hivyo yeye akaambatana na waovu katika kuangamizwa. Tayib, falamma jaa ala lutin mursalun, wajumbe washaondoka kwa Ibrahim, wamekuja nyumbani kwa Luti. Luti mwenyewe alikuwa mwanzo amemuamini Ibrahim, alafu Mwenyezi Mungu akampa utume Luti, akawa anakaa eneo jengine na kuwaongoza watu. Sasa ujumbe umeondoka kwa Ibrahim umekwenda kwa Luti alayhi massalatu wassalam wa ala nabiyina. Ay falamma ata rusulullahi Luta, walipokuja wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Luti alayhi salam, qala Luti aliwaambia wageni wale, hiyo bila shaka baada ya kusalimiana Ni maneno tu yameletwa kwa ijaz. Haiwezekani mtu kabla hujazungumza naye umwambie mimi sikutambui wewe, hilo haliingia akilini, eh? Kwa hivyo baada ya kusalimiana na kuulizana hali, ndio Luti anawaambia wageni wale, innakum qaumun munkarun, nyinyi ni watu ambao hamjulikani, sio watu mashuhuri hapa kwetu. Nyinyi ni watu gani? Innakum qaumun munkarun, ninyi ni watu msiojulikana. Ay qala lahum innakum qaumun la a'rifukum, mimi siwajui. Famadha turidun, mnataka nini wageni nyinyi? Qalu, wajumbe wanamjibu Luti wanasema, bal ji'na bima kanu fihi yamtarun, sisi ni wajumbe tuliotoka kwa Mola wako, tumekuja na majawabu ya yale ambayo watu wako walikuwa na shaka nayo, kwa sababu Luti alikuwa anawaambia watu wake kwamba msipoishi na takwa ya Allah mukaacha haya mambo machafu, Mungu atawaletea adhabu. Wao wakamwambia sisi kuacha liwati hatuachi, ikiwezekana hiyo adhabu tuletee hata sasa. Maana ya kumwambia maneno hayo, hawakuwa wakiyakinisha kwamba adhabu itakuja kweli. Tuko pamoja, eh? Wakati ule anawahutubia anasema katika suratu Shuarai, ataatuna dhukurana minal alamin, nyinyi munawaendea wanaume kukidhi shahawa zenu katika walimwengu. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, munaacha ile sehemu aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu. Amekuumbieni sehemu ambayo mkiifika sehemu hiyo munaneemeka, mkiifika sehemu hiyo munaburudika, mkiifika sehemu hiyo muna enjoy. Lakini isitoshe sehemu hiyo pia hupatikana mazao kwa mwenye kulima. Kwa nini munapoteza nguvu zenu kwa kulima jangwani? Jangwani maji hayakai, jangwani unachopanda hakioti, lakini Mungu amekuumbieni sehemu ambayo kwanza mnapata utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni nyinyi wake kwa madhumuni gani? Ila ya kuumbwa wanawake ni nini? Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Bila ya mke hakuna utulivu, bila ya mume hakuna utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi ya mke na mume hayawezi yakawa sawa na mapenzi ya mke kwa mke mwenzake, wala hayawezi yakawa ya mwanamume kwa mwanamume mwenzake, hata kama watadanganyana wanapendana, hata kama wataandikiana katika makaratasi, mwanamke huyu kamuoa mwanamke huyu, mwanamme huyu kamuoa mwanamme huyu, haiwezi kufikia katika kile kiwango ambacho Allah subhana amekiweka baina ya mke na mume, hawawezi kufikia. Na Mwenyezi Mungu katika faida ambayo tunaipata katika haya mashamba ambayo Allah ameyaumba, anasema nisaukum harthun lakum, wakati huo huo wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum, nendeni katika mashamba yenu. Anna shiitum, katika kaifia mnayotaka. Kaifia wanasema ikiwa wima wima, ukiwa mtaalamu wa hivyo ruhusa, ikiwa kitako kitako, mtaalamu wa hivyo haya, ikiwa ubavu ubavu, mtaalamu wa hivyo haya, ukitaka katika ndege, ili mradi nisaukum harthun, wake ni shamba. Maana ya shamba ni nini? Ni pale mahala panapopandwa pakaota.
Hapa Mungu ameturuhusu twende kwa aina ya miondoko yoyote unayoijua wewe, na kama hujaijua nenda ukasome mingine, lakini uende hapo alipopataka Mwenyezi Mungu upande. Sawa eh? Tusiwasifu wazungu tu, wazungu bwana wana enjoy. Sisi ndio tulioambiwa anna kwa hakika, kwa namna yoyote ile ya kwenda hapo shamba, ili mradi pawe shamba. Tunakwenda pamoja. Naam, ataatuna dhukurana watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun aadun. Kwa kuacha ndoa ya mke na mume, mwanamke na mume na mwanamume, kwa kuacha ndoa hii, antum aadun, mtakuwa mmekiuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo zinazoitwa ndoa za jinsia moja ni kukiuka mipaka ya Allah. Iyo mapenzi sijui ya mwanamke kwa mwanamke ni kukiuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Katika Suratul Mu'minuna Allah mtukufu subhana anasema katika sifa za wale wapenzi wa Allah, sifa zile 11 alizozieleza katika Suratul Mu'minun aya ya 11 akasema, faulaika humul warithun, hao walio na sifa 10 zilizotangulia ndio watakao kuwa warithini. Wanarithi nini ya Rabbi? Alladhina yarithuna alfirdausa, ambao watarithi pepo za Firdausi. Hum fiha khalidun, wao wakiingia peponi maisha yao huko yatakuwa milele, yanakuwa milele katika ujana, yanakuwa milele katika afya, yanakuwa milele katika starehe, yanakuwa milele milele milele, hakuna kubadilika. Sasa anawasifu miongoni mwa watu hao, anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, wanazihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa wanazitumilia kwa wake zao, au ma malakati aimanuhum, au kwa wale watumwa iliyomiliki mikono yao, kwa wake zao na watumwa wao, fa innahum ghairu malumin, hapa watu hawakuwa wenye kulaumiwa. Kama chajio kipo, kama mama nguvu anazo, wewe fanya kutwa mara tano, mukikubaliana hakuna tatizo, ghairu malumin. Lakini famani butagha, yoyote atakayetaka kukidhi shahawa na matamanio yake, waraa dhalika, kinyume na mkewe na kinyume katika sehemu iliyoitwa harth, waraa dhalika faulaika humul adun, hao watakuwa wamekiuka mipaka aliyoiweka Allah subhana kwa ajili ya kukidhi haja na shahawa zao. Na Allah katika aya nyingine anasema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsahu, mtu yoyote anayekwenda kinyume na amri za Allah asidhani anamkomoa mtu, aelewe anaidhulumu nafsi yake, atakwenda kuyaona mazigo yake siku ya Kiyama. Tayib, anasema subhana, qalu, wakasema wajumbe tuliowatuma kwa Luti, bal jiina, sisi tumekuja, bima kanu, kwa ajili ya ile adhabu walikuwa hawa jamaa zako, fihi, kuhusiana na ujio wa adhabu hiyo, yamtaruna, walikuwa na shaka, walikuwa na wasiwasi, mwishowe wakawa wanafanya istihizai. Ay qalu lahu, malaika walimwambia Luti, bal nahnu rusulullah, sisi hata kama unatuona tumekuja katika sura ya kibinadamu, sisi ni wajumbe wa Allah. Jiinaka, tumekujilia wewe, bima kana fihi qaumuka yashukuna fihi, Kwa yale mambo ambayo watu wako walikuwa wanayatilia wasiwasi. Wa huwa nuzulu ladhabi alladhi wa'adtahum bihi, na jambo lenyewe ni ule uteremkaji wa adhabu ambayo watu wako walikuwa na shaka na wasiwasi, itakuwa kweli au si kweli. Wa atainaka bilhaqi, wajumbe wanaendelea kumpa uhakika Luti, asifikiri labda wajumbe wanatania, wanasema wa atainaka, tumekujilia Luti, bilhaqi, tumekujilia na habari za kweli, tumekujilia na taarifa za kweli, tunachokisema ndiyo uhalisia. Wa inna la sadiqun, wallahi sisi tunasema kweli Lutu. Leo siku yao ya kumalizwa imefika. Allah tabaraka wa taala aliwapa muda na nafasi ya kuweza kujirekebisha, hawakujirekebisha. Sawa sawa na mtu miaka 15 kateleza, miaka 20 kateleza, miaka 30 kateleza, analewa, anazini, anafanyaje, umefika mpaka miaka 40, wajumbe wa Mwenyezi Mungu washaanza kukujia katika nywele zako, wameshaanza kukukabili katika ndevu zako, bado hujawaidhika. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu hana tena nafasi ya kukupa udhuru wewe. Katika vitu anavyoviheshimu Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, anaziheshimu mvi zako. Katika vitu ambavyo Mungu anaviheshimu kwako, anaziheshimu mvi zako. Kama wewe mwenyewe bado hukujitambua mpaka unaota mvi ukaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe Mwenyezi Mungu katika watu anaowachukia na atakuadhibu vibaya vibaya, kwa sababu umefika mpaka ule umri wa kuweza kujigonga ukasema, kama pombe ingelikuwa mali ingekuwa nishafaidika, mimi nilikuwa ninalala katika chupa. Wajua mimi na rafiki zangu hapa Mchangani walikuwa wanalala katika chupa ya bia mule ndani, umefahamu eh? Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake kawatanabahisha, wamerudi leo, wao ndio mahudamu wa msikiti, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini isivyokuwa hivyo, katika watu watakao kwenda motoni, mudiminul khamri, mtu ambaye ataishi na ulevi mpaka kuondoka duniani, huyo Mungu hapana, anampeleka kwenda kumuadabisha. Kwa sababu gani? Mungu alimfadhilisha kwa kumpa akili, hakuzitumia akili zile, akenda kuziharibu kwa kulala katika chupa ya kibogoldi. Umefahamu? Watu wanahamia hivyo katika chupa ya kibogoldi mule. Saa 24 mtu anatinga tu. Subhanallah. Kwa hivyo Mungu aliwapa nafasi watu wa Luti ya kuweza kutubia, na ukifanya kosa Mungu akakustiri, maana yake Mungu kakupa nafasi utubie haraka. Ukifanya kosa we mwenyewe unajua lolote ulilofanya, kama Mungu kakustiri, elewa, fanya haraka kutubia, kwa sababu ukisikia mtu kafedheheka, kakamatiwa, kafumaniwa, kabakwa, elewa hiyo sio mara ya kwanza. Mungu hamuumbui mtu kwa kosa la mara ya kwanza, hata anakuvumilia na kukupa muda, lakini usipotaka kujirekebisha, elewa kama mpiga bodi, kuna siku watu wa mtaani wote watakuona umeng'ania viluva. Umefahamu eh? Watakuona tu, na hiyo itakuwa sio siku ya kwanza. Kwa hivyo wanasema wajumbe hawa, bal jiina bima kanu fihi yamtarun wa atainaka, tumekujilia Luti bilhaqi wa inna lasadiqun, tunasema kweli Luti, usiwe na wasiwasi, tunachokitaka kwako, fa asri bi ahlika biqit'in minal laili, ondoka na wafuasi wako katika pande la usiku.
Hata zamani wakati magari hakuna, akiwa mgonjwa anaumwa hapa mchangani, watu wakitaka kumsafirisha kumpeleka kwa daktari wa kienyeji hawaondoki naye mchana, eh? Usiku una siri zake, wanakuja kumbeba usiku, si ndio wazee? Eh? Kwa hivyo Luti anaambiwa ondoka nao wakati wa usiku, lakini Musa na yeye aliambiwa aondoke wakati wa usiku. Lakini Nabii Muhammad, subhanalladhi asra biabdihi, safari yake ilikuwa wakati wa usiku. Na wewe ukitaka kwenda kwa Mungu safiri sana kwa kutumia wakati gani? Inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nnahari sabhan tawila wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Anasema Mola wako, inna nashi'ata llaili, hakika ya ibada za usiku, hiya ashaddu wat'an, wewe unayefanya ibada hizo kwa uhakika huwa unakanyaga ndimo, unapita mwahala mwake, kwa sababu umeuacha usingizi wakati mwingine na mzigo umepumzika pale, lakini unasema hata huu ni wakati wa kuzungumza na Allah. Kwa hivyo ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, inatoka hasa kwa uhakika wake. Arrahmani rahim, inatoka mahala pake. Samia Allahu liman hamida, ukimuomba Allah unamuomba kwa ukweli. Inna nashi'ata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, na maneno yake yanakuwa ya uhakika ya sawa sawa. Kwa nini? Inna laka fi nahari sabhan tawila, wakati wa mchana una harakati nyingi za kutafuta mapembe. Mwenye kuuza madagaa auze madagaa, utapata wakati gani wa kuzungumza na Mola wako? Kwa hivyo wakati wa usiku ni wakati wa kwenda kwa Allah subhanahu. Safiri na usiku, utafika kwa Allah ukiwa salama. Qumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Tunakwenda pamoja bila shaka. Tayib, fa asri bi ahlika, toka usiku pamoja. Bi kwa maana ya ma, albau bi maana ma. Fa asri bi ahlika, toka pamoja na familia yako. Biqit'in min al-layli, pamoja na pande la usiku lingalipo, toka wakati wa usiku, kwa sababu ukitoka watu wa mchana, hata wasioalikwa karamu, kama hukuweka katika hall na kadi, ukiweka tu nyumbani kwako, hata mie nikiona pana biriani nitakuja. Unajua pengine miezi 6 sijala biriani, alafu umeandika shughuli tu umeweka hapo barazani, nitakuja. Ushafahamu eh? Lakini wakati wa usiku watatoka watu maalum kwa taarifa maalum, wataondoka na kiongozi wao Luti. Fa asri bi ahlika, bas toka na watu wako, biqit'in min al-layl, ay sir bi ahlika fi ta'ifatin min al-layli wattabi'i adbarahum, wewe uwe nyuma, hawa unaowaongoza wawe mbele, wafuasi wako. Ay kun min waraihim wasir khalfahum, nenda nyuma yao, litatumainna alaihim, ili wewe upate utulivu kwao wao. Wala yaltafit minkum ahadun, katika kinachotaka kutokea leo, anasema Mwenyezi Mungu, kitakachotokea leo ni kikubwa, hakijapatapo kutokea. Miongoni mwa masharti ya kuondoka kwenu, asitokee hata mmoja akageuka nyuma. Daima mbele, nyuma mwiko.